Bana Aniela ndio alitoa boko eh?
Ilikuwa boko tena au alipiga cross?
Ile sio boko, pasi tu ya kawaida ambayo imenaswa.
Ikanasa pasi mkaa tunaiita.
Pasi kunaswa katika maeneo yale ni nadra sana pia kuwa goli, lakini yule mchezaji wa Simba amefanya Aniela aonekane ikatoa boko kwa sababu ameitumia pasi ile kutokea eneo lile, na nilikuwa nimemsikiliza baada ya mechi, anaonekana kweli alivyokuwa benchi alikuwa anafuatilia mechi.
Aha. Alikuwa anafuatilia kwa karibu sana.
Alikuwa anafuatilia kwa karibu sana ule mchezo alipokuwa benchi, kwa sababu golikipa wa Yanga alikuwa anacheza kama sweeper. Mara nyingi yuko karibia, yani yuko kwenye mstari wake wa 18 tayari kabisa kwa ajili ya kusweep hatari zote zile.
Yes.
Kwa hiyo na yeye alipoupata ule mpira pale, alijua tu kabisa position ya golikipa haiwezi kuwa iko golini, kutokana na nature ya kwamba anacheza kama sweeper, lazima atakuwa tayari keshasogea. Kwa alichokifanya akaitungua moja kwa moja. Kwa hiyo inaonyesha alikuwa anaufuatilia mchezo tangu akiwa benchi.
Itoshe kusema alikuwa ni mabao ya kiufundi sana katika mchezo huo, bao la Vivian Aquino, lakini vile vile kwa upande wa Simba Queens, lakini bao la Chioma Wogu. Wote ni wachezaji wa kigeni hawa,
Kenya na Nigeria.
Mkenya na Mnigeria. Na tutaangaza yale ambayo yalijiri katika mchezo huo, makocha wamesema nini baada ya dakika 90 za mechi hiyo. Kocha Nkoma anasema wamepambana kweli kweli na matokeo aliyoyapata pengine wamestahili. Doa anasema kwamba Simba ni kama wamemchomoka kwa pani tu hivi kwa sababu yeye aliwanoa vizuri sana na anawajua vizuri sana. Ilikuwa ni mechi kali sana. Tutapata pia maoni ya wachambuzi wetu. Medani za kimataifa ziko taarifa mbalimbali.